Otile Brown ni msanii kutoka nchini Kenya. Jana aliwasili katika nchi ya Tanzania, lakini kuna majanga ambayo alimpata. Bwana, inasemekana aliibiwa laptop zake mbili aina ya MacBook, na hapo ni katika uwanja mkubwa wa taifa ukifahamika kama Mwalimu Julius Nyerere. Na Otile Brown alilalamika sana na kudai kwamba alikosa msaada kabisa alipokuwa pale airport wakati anafuatilia kuzirudisha zile laptop zake. Sasa akiwa pale kwenye International Airport alikosa chochote cha, yani alikosa msaada kabisa wa kufuatiliwa zile laptop zake. Lakini baada ya kuzipoteza zile laptop alienda tuseme kupumzika, akatafuta lodge, kachill nini, lakini leo sasa kuna watu ambao ni nahisi hao watakuwa ni wenzake, kwa maana wamemfuata moja kwa moja mpaka pale alipokuwa lodge na kumrudishia au kurejesha zile laptop mbili zilizodaiwa kuwa zilipotea wakiwa airport hapa Tanzania, ambapo ni Dar es Salaam. Na kurudisha nyuma. Jana pia kupitia Insta story yake alishare na watu wake ama wadau kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alisema, so kwenye airport ya Julius Nyerere Tanzania nimeibiwa Mac laptop mbili, ila walinzi na watoa huduma wamekataa kutusaidia ndani ya masaa 3, wamekataa kuchunguza kwenye CCTV, wametuzungusha muda, longest night of my life. Yani wanakataa kutoa huduma wakati tunaweza kutrace laptop zikiwa tu hapa karibu. Tumetoa hadi ripoti ya polisi ambayo ndiyo utaratibu, ila wakakataa. Kwani security kazi yake ni gani kama hawawezi kukusaidia? Mimi kama mpenzi wa nchi ya Tanzania nimeumia sana. I need a lawyer. I would have retrieved the laptops tonight, but it's like they wanted us to lose them. Sad. Haya ndo maneno ambayo aliyaongea Otile Brown na kudai kuwa kwamba alipoteza laptop zake mbili, lakini licha ya kwamba alitoa taarifa kituo cha polisi, lakini hakupata pia msaada wowote pale airport. Hata walinzi pia hawakuonyesha ushirikiano kukagua pia kwenye CCTV cameras kwamba laptop hizo zimepitia wapi, lakini alikuwa na uwezo ndani ya masaa 3 kuwa tayari wameshazipata zile laptop. Lakini pia akaongezea na kusema kwamba yeye kama mpenzi wa nchi ya Tanzania ameumia sana, kwamba anaipenda sana Tanzania, lakini kwa kitendo kile kilichomkuta jana aliumia sana. Lakini yote kwa yote tushukuru kwamba kuna hawa washikaji ambao wanaonekana kuwa ni washikaji wa karibu sana na yeye, wamempelekea hizo laptops mbili na zimerejea kabisa fresh zikiwa salama bila kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo tushukuru pia kwa hiki ambacho kimeendelea kwamba laptop tayari zimeshapatikana. Kana kwamba hii ingeenda hivi hivi Otile Brown bila kuwa na laptops zake, pengine sifa zingeendelea kuonekana kuwa ni sifa mbaya.
It is Ghost Beats.
Tanzania tunaonekana ni wezi, lakini tunashukuru kwamba laptop zimepatikana na mambo yanaenda fresh. Hizo ni info ambazo tunakupatia kupitia EMP Digital. Kwa taarifa zaidi kaa na sisi karibu kwa kusubscribe.